Karibu sana mwanamichezo, tupo na Lugano Israel kwa ajili ya kuzungumzia taarifa za kimichezo ambazo zimechukua nafasi. Lugano, mambo vipi?
Bwana, mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya uzima, afya na kibali. Unajua tuambie watu, unajua unapozungumzia kuhusiana na chochote unachokifanya bila Mungu ni nothing. Kwa hiyo hata kama unatengeneza pesa wewe, unatengeneza madini wewe, lakini bila Mungu ni nothing. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa sababu ndiye ambaye kanipa neema hii. Kuna watu ambao wana utajiri mkubwa kuliko mimi, wana fedha nyingi kuliko mimi, wana vipaji vikubwa kuliko mimi. Kuna watu wana vitu vingi sana vyenye thamani kuliko mimi, lakini wako mahospitalini muda huu wanatamani hata vitu vyote viuzwe wawe wazima kama mimi. Si unanielewa? Kuna watu walitamani kuwa na amani, saizi hawana amani, wana kila kitu ambacho kinatengeneza vitu vizuri vyote, lakini namshukuru Mungu amenipa amani, amenipa furaha, lakini pia amenipa neema ya kuwa mzima. Kwa hiyo kabla tujaanza interview, mimi napendaga niwe naanza na Mungu ili hata nikimaliza, hata katikati anachovizungumza viwe na upako na nguvu ya kimungu.
Sawa, tushukuru kwa sote.
Yeah.
Lugano Israel, tuelekee kunako michezo sasa. Tumemshuhudia mchezaji mpya wa Young Africans, ingizo la dirisha dogo Buba, akiingia kambani kwa magoli mawili na ukiwa ni mchezo wake wa kwanza. Nini ambacho umeshuhudia kwake na nini ambacho unatarajia wewe kama mdau wa soka?
Kwanza watu wafahamu kwenye maisha ya binadamu kuna kitu kinaitwa bahati. Umeelewa? Ukizungumzia kitu kinaitwa bahati, Buba ni miongoni mwa watu ambao wana bahati. Sawa. Buba ni miongoni mwa watu ambao wana bahati. Na hiyo bahati inabebwa na vitu vingi sana ambavyo Buba kavionyesha kuingia ndani ya klabu ya Yanga. Wachezaji wengi ambao walifanikiwa ndani ya klabu kubwa ni wale watu ambao waliingia wakiwa wanaingia kimya kimya. Hawakuwa na sauti kubwa. Watu wanashangaa, hii huyu ni nani? Yaani matukio ambayo yanamtambulisha mchezaji mkubwa, yani mtu ambaye anakuja kuwa na thamani kwenye vilabu, yanakuwa nje na matarajio ya watu ambao walikuwa wanamtarajia. Si umeelewa? Wanakuja kushangaa kwenye matukio ambayo wanakuwa anayafanya. Sasa Buba hivyo vitu kavifanya ambavyo vinafanana na watu ambao walishawahi kuingia kwenye vilabu vikubwa Simba na Yanga, ambao waliingia kama watu ambao by the way yani hawajui, hawajazungumzwa sana, lakini baadaye anakuja kukupa kitu cha kitofauti. Buba ndo mchezaji ambaye aliingia dakika za mwisho kwenye usajili wa Yanga na ametambulishwa, dirisha lishafungwa, anatambulishwa asubuhi. Umeelewa? Watu walikuwa wanasubiria saa 6 usiku kumuona mchezaji anatambulishwa. Hawakumtambulisha saa 6 za usiku. Akaja kuonekana asubuhi, Yanga wanamposti Buba, mchezaji ambaye ni ilikuwa Jumamosi naikumbuka hiyo, wanamtambulisha Buba mchezaji wa Yanga. Watu hawakuwa na tetesi zozote za kwamba kuna mchezaji anaitwa Buba. Mimi nakumbuka kitu kimoja ambacho tulikuwa nakijua ni kwamba Yanga wanahitaji mshambuliaji ambaye anatokea pembeni, ambaye ni typical winger. Lakini Buba kwenye tetesi za wachunguzi wote habari za kimichezo, jina la Buba alikuonekana. Limekuja kuonekana Buba anatambulishwa na nani? Na Yanga. Ilikuwa ni sehemu ya mshtuko. Kwa nini? Umeelewa? Lakini Buba huyu ukienda kumdigi na kumwangalia ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza Angola. Kuna timu inaitwa Interclub ndio ilikuwa anacheza huyo Buba. Lakini yeye ni mtu kutoka Gambia. Yaani hata ukiwaambia watu ambao wanafuatilia soka sasa hivi, mashabiki, Buba unamfahamu? Wengi watakwambia hivi Buba ni Mtanzania au anatoka Kenya au nchi gani? Yaani hata zile tetesi ambazo zilikuwa namzungumzia mchezaji hazijamuelezea Buba. Si kama unaelewa vizuri. Kwa kila mmoja alikuwa na hajamwekea mzigo mgongoni Buba kama kuna mchezaji ambaye tunamdai magoli, si na top scorer, si nini, hana hicho kitu. Kwa Buba hata ukimkuta sehemu yote hana pressure. Maana yake ni nini? Hana mzigo wa madeni makubwa. Sasa kabla watu hawajaanza kumdai madeni, yani kwamba walipe, sijui wamemlipa kwa hela ngapi, sijui nini, ni mchezaji ametoka wapi na ukubwa gani, Buba kaenda kufunga magoli mawili wakati watu bado hawajamfahamu vizuri. Watu wanaozungumzwa sio Buba. Ndani ya Yanga watu wanaozungumza, anazungumza Depu, anazungumzwa Allan Okello, ambao maandishi yaliandikwa kwa kila mwandishi kwa staili anayomwandika, kumponda, kwenda kumsifia, kuwa na matarajio makubwa, na hayo yalibebwa na mashabiki pia. Wanasubiria Depu awake, wamsifie, azingue, waruke naye. Lakini kwa Buba imekuwa tofauti kidogo. Na kumbuka Fiston Kalala Mayele wakati anaingia Tanzania Aliingia kama ni mtu ambaye amekuja kusalimia na ataondoka kesho. Lakini nini ambacho kilitokea? Ni mtu ambaye akaja kuwa baba mwenye nyumba, baba mwenye familia, baba mwenye ligi yake. Leo sasa hivi tukikwambia nani ambaye alikuja kwenye ligi ya Tanzania na akafanya ligi iwe na slogan ya kucheza, yani haimchagui anapenda soka huyu, apendi soka huyu, anafanya nini huyu, sijui, kila mmoja alimfahamu Mayele. Ni kwa sababu alivyokuja, alikuja kwa sauti ndogo, ameondoka kwa sauti ambayo kila mmoja anaisikia. Namuona Buba anaweza akatoka na sauti hiyo, pengine kitokee kitu kingine. Simaanishi kwamba atakuwa bora kuliko watu wengine, na maanisha kriteria ambazo anaingia nazo ni kama mtu mwenye bahati. Hizo bahati kwanza alivyoingia Tanzania kwenye ligi kwenye timu ya Yanga, alivyopata mchezo wake wa kwanza unafunga magoli haya mawili. Kwanza unavaa namba 13. Kriteria ya kwanza hiyo, unavaa namba 13 mgongoni. Namba labda abadilishe tena, lakini hiyo namba ambayo anaitumia Yanga kwa sasa hivi kwenye FA aliyoingia kwenye mchezo ni namba 13. Sio maarufu sana. Namba 13 umeingia kwenye mechi ya kwanza. Kwa maana dakika ya 13 unapata goli. Unasumbua sumbua we, unaenda dakika ya 23 unapata goli la pili. Nimekuambia kuna vitu hivi vitatu: namba, magoli, magoli. Kwenye imani ya Kristo sitaki nizungumzie hayo mambo sana, ila mimi nachoamini na bahati. Kuna neno anasema Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, yani utatu. Sasa yeye kaweka jezi ambayo ni namba 13, kafunga goli dakika 13, kafunga goli la pili dakika ya 23. Hapo kuna kitu ambacho unaweza kukipata kwa Buba kwamba ni mchezaji wa aina gani. Namba hizi sometimes unaweza kudefine kwenye bahati. Umeelewa? Kwenye bahati. Si kama unaelewa? Kwa hiyo ukiangalia Buba alivyoingia akafunga, alafu muda wa kufunga, matukio ya kufunga yanaonyesha kriteria za anawezekana kawa amekuja katika kismati ambacho ndani yake kina bahati. Lakini hivyo usivibebe sana. Mwangalie mchezaji kama mchezaji, the way ambavyo anavyocheza. Umeelewa? Unaiona ataenda kuiofa nini Yanga. Kwanza, mchezaji ambaye anatokea eneo la pembeni anatakiwa awe na kasi, hasa unaposema winga, typical winger, lazima awe na kasi. Umeelewa? Alafu awe na creativity. Alafu awe na wanasema kitaalamu unaitwa ball time. Yani mpira anaupigia mahesabu gani wakati anao, wakati hana. Si kama unaelewa? Yani mpira anao Mudathir Yahya. Anahesabu hatua za Mudathir Yahya kwamba atakuwa eneo gani kupiga mpira na mimi nikae eneo gani. Mpira umetoka nyuma unapigwa na Okelo, anajua huenda mpira ukamkuta mtu fulani. Sawa? Anakisia kwamba sasa hivi natakiwa niende kwenye eneo fulani. Wakati mabeki wakiwa wameweka mstari wao, mpira bado hujapigwa, mimi nikimbie kwenye eneo gani? Si unanielewa? Kuna wakati mchezaji anaweza ka opt kwenda optical au akaenda kwenye wanaita horizontal. Umeelewa? Sasa mazingira hayo ndio yanamdefine mchezaji kwenye tabia zake za uchezaji wake. Kwa hiyo ukimwangalia, mimi nimemwona kwenye mchezo mmoja. Sawa, mchezo mmoja. Mchezo mmoja haukupi 100%, lakini unaweza kwa kutambulisha kwamba huyu ana kitu gani. Ndio maana mimi na kauli yangu mara nyingi nazungumza kwamba ubwabwa wa kushiba unauona kwenye nini? Kwenye sinia. Yaani sinia ukiona unajua huu msosi tunakula watu watatu. Huu msosi huu stoboi kwa sababu labda kakichuguu. Unasema hapa stoboi. Mimi nataka mlima Kilimanjaro ukae hapa ndo nashiba. Unauona kwenye sinia. Sasa Buba the way anavyocheza, mawasiliano na wachezaji wenzie, angalia jinsi ambavyo mikimbio ya Mudathir Yahya na jinsi ambavyo kaingia kwenye eneo la kutaka mpira, alikuwa anakimbia na beki. Sawa, huku anamwangalia nani? Mtu ambaye ana dribble mpira. Anampa option mpigaji kwamba nipigie mimi, nitakuwa maeneo pale, kwa sababu ya speed, calculation, Unapiga hesabu ya mpira na mkimbiaji wa mpira na wewe mwenyewe, akifika pale mimi nitakuwa eneo fulani, lakini unaenda kuiharibu offside. Sawa? Yaani unawadanganya ambaye mabeki wa kuruhusu uingie ukiwa huko offside. Huo yani ndio kitu ambacho nimekiona kwa mchezaji. Lakini unakiangalia pia kiungo kingine ambacho kinamsaidia mshambuliaji kutoka pembeni. Hapa tunamzungumzia Buba kwa sababu anatokea pembeni. Unaweza vipi kulinki na mchezaji wakati? Tunaona kuna baadhi ya viungo ambao wana linki na beki wa kushoto, yani kama unacheza kushoto huko yule anasogea mbele unaingia ndani, lakini wote hao unaweza vipi kulinki pamoja na washambuliaji wenzio? Yani anapochukua mtu fulani wewe unakaa katika eneo gani? Position yako, ndio maana tunasema off the ball. Yani unapokuwa nje na mpira. Yani na ukisema off the ball manake mpira ambao haupo na wewe. Yani ana mtu mwingine mpira, wewe unafanya nini? Unafanya nini? Na wakati huo huo labda ni teammate wako ana mpira, wewe unafanya nini? Wakati teammate wako hana mpira, mpira uko kwa opponent wako, unafanya nini? Unamdefine mchezaji kwenye mazingira hayo. Na ndio maana unaweza ukasema Yanga wamepata mchezaji ambaye atawasaidia kwa malengo yao. Unajua kuna vitu viwili hapa ambavyo watu watofautishe. Buba ni mchezaji ambaye ni mgeni ndani ya ligi, si ndio? Nimezungumzia kwenye engo ya bahati. Lakini kuna kitu tunaangalia uwezo wake wa kudefine nini mchezo. Hilo eneo ambalo ameingia Buba la ushambuliaji kutoka pembeni, alikuwepo Celestine Ecua, kaondolewa. Celestine Ecua ni moja kati ya wachezaji bora kabisa, mzuri kabisa, mwenye viwango kabisa vya kucheza kwenye ligi kubwa na vitu kama hivyo. Celestine Ecua alivyoingia ndani ya Yanga alikuwa na mzigo mkubwa sana kabla hajatangazwa. Tetesi tu anazungumzwa, kuna mtu anakuambia Yanga amepata dodo, afu kuna mtu mwingine anaambia bwana hamna mchezaji humu. Unaangalia statistics zake, mwingine anasema bwana hapa kuna shida hii. Unajua mchezaji ambaye anaweza kukukonvertia mazingira yote hayo yakamletea positive effect, sio wote wanaweza kufanya hivyo. Umeelewa? Mara nyingi wengi wakiangukia wanakuwa na ile tension inakuwa ni kubwa sana. Kwa akichukua mpira anataka awajibu wale watu ambao walisema hawezi, lakini awaridhishe watu ambao walisema anajua. Kwa hapo una kazi nzito. Ndio maana nikakwambia kwa Buba hiyo pressure hana, hajamsikia mtu akisema ni mchezaji mkubwa zaidi ya Ali Kamwe ambaye akaja kumzungumza mara baada ya kufika. Umeelewa? Lakini hakuna mtu ambaye anasema huyu sio mchezaji mzuri. Kwa hiyo amekaa nomo. Kipaji chake ndo kinaenda kudefine. Fiston Kalala ile nizungumza hapa, aliingia aliondoka kwa kuimbwa. Huyu Buba inawezekana naye akaja kuondoka hapa akiimbwa kwa sababu hajabeba lawama kwenye midomo ya watu. Ila atakapoendelea kufunga ndipo ambapo maneno yataenda kuwa yanamjenga. La mwisho wa siku psychology itaweza kumrudisha kwenye ubora wake. Naamini sababu ya kusajiliwa ndani ya Yanga ni kwa sababu wamemuona sehemu alikuwa anacheza, na kwa sababu alikuwa anacheza Angola kwenye timu ya Interclub, ina maana kocha wa Yanga Pedro Gonçalves ndiye ambaye alimuona kama ambavyo alimuona Depu, sio? Kwa hiyo anajua anachokitaka kwake. Kama mchezaji tamkuta yuko kwenye comfortable, sawa, psychology ambayo inamruhusu kuamua kufanya chochote bila kuwa na pressure, na maana kwamba itabakia ni kwamba wanamtumia kwenye game gani, na wakati huu kashafunga magoli mawili, na maana atakuja kufanya vitu vikubwa ambavyo watu hawakuvitegemea.